Haleluya, haleluya, haleluya. Karibu tena katika siku nyingine njema na yenye utukufu. Leo ni siku ya tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 2018, siku ya Jumapili, Jumapili ya kwanza ya mwezi, na tunao ujumbe mzuri kabisa kutoka katika UtenziwaUhakika wa leo na Mchungaji Chris Oyakhilome ambao unasema Agano Jipya katika Damu Yake. Agano Jipya katika Damu Yake. Andiko la ufunguzi ni waraka wa kwanza wa Korinto sura 11 mstari wa 25 ambao unasema, na vivi hivi baada ya kula alikitwaa kikombe akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Oh, haleluya, haleluya. Mchungaji anaanza kusema, pindi Bwana Yesu alipojitoa kwa ajili yetu, haikuwa damu ya mwanadamu wa asili ambayo ilimwagika, kwa sababu uzima wake haukuwa umetoka kwa Adamu wa kwanza. Uzima wake ulitoka katika neno. Haleluya. Unaweza kusoma hiyo katika Injili ya Yohana sura ya 1 mstari wa 14 kwamba uzima wa Kristo ulitokana na neno, haukutokana na Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni Roho wa Mungu aliyemvuvia tumbo la Mariam akaweza kupata ule ujauzito. Haleluya. Tunaendelea kusema, anasema uzima wake ulikuwa wa uungu au ulikuwa wa kiungu. Aliyatoa maisha yake ya uungu kwa ajili yetu. Hivyo pindi aliposema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu, ambayo inapatikana katika Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 25, alimaanisha kuwa mustakabali wote wa mambo ya agano jipya umetiwa muhuri katika na kuthibitishwa kwa damu yake. Maana umetiwa muhuri katika damu yake na umethibitishwa kwa damu yake. Kila kitu kinachohusiana na agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hakuna kitu ambacho kimekosekana, hakuna kitu ambacho kimepungua. Oh, haleluya, haleluya. Tunaendelea kusema maisha yako na hatima yako zimethibitishwa katika damu ya Yesu. Hivyo katika maisha ya mtu yule anayeamini, mustakabali wa yote yaliyokusudiwa kutokana na dhabihu ya kifo chake, kuzikwa na kufufuka kwake yanakuwa dhahiri na halisi. Na maana kila kitu ambacho kilitokana na kufa kwa Kristo, kuzikwa kwake na kufufuka kwake, kwa sababu damu yake ilimwagika na damu yake ni ya kiungu, ilithibitisha kila kitu, ililipia kila kitu. Oh, haleluya! Hakuna kitu katika maisha ambacho unaweza kukihitaji ambapo damu yake haijakijumuisha. Kwa upungukiwe na kitu, kama muamini Kristo hauwezi kuwa pungufu ya yale ambayo aliyaleta, yale ambayo yalitokana na kifo chake, kufa kwake na kufufuka kwake. Ndiyo maana Roho kupitia Mtume Paulo katika Wakorintho wa kwanza sura 3 mstari wa 21 anasema bayana, vyote ni vyenu, vyote, vitu vyote ni vyenu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo huwezi kuwa umezaliwa mara pili ukasema labda kuna nuksi inanifuata katika maisha yangu, labda kuna balaa katika familia yetu, labda kuna ugonjwa ule wa familia upo unakuja, ingawa nimeokoka lakini bado utanifuata. Haiwezekani. Haiwezekani, kwa sababu ulishasafishwa, ulishaoshwa, ulishatengwa kule na umepewa uzima. Vitu vyote. Je, ni uzima unataka? Uzima unao ndani ya Kristo. Haleluya. Mchungaji anaendelea kusema, amekupa nguvu, amekupa hekima, amekupa ujasiri, amekupa afya na mengine mengi ambayo yapo katika neno lake. Ukisoma utagundua ameondoa kila kitu cha ufalme wa giza kutoka kwako. Amekuhamisha na kukuingiza katika nuru yake ya ajabu. Haleluya, haleluya. Kwa hauko gizani tena, hauko katika uharibifu tena, wala hakuna kitu chochote cha giza ndani yako. Ukombozi wako, kutenganishwa kwako kutoka katika ufalme wa giza kwenda nuruni, kutoka katika maumivu, mashaka na mashinikizo ya maisha, na kuhamisha katika ufalme wa utukufu wa mwana wa pendo lake, ulikuwa ni kupitia damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fikiria jinsi ambavyo damu yake ililipia vitu vyote. Vyote hivi ambavyo tunazungumza. Kwa hiyo huna haja ya kuwa na mashaka tena, huna haja ya kusumbuka na masumbufu ya maisha na kutembea mtu ambaye kama umechanganyikiwa, kama huna tumaini, huna haja hivyo. Vyote vilishalipiwa, ulishaondolewa huko, uliletwa katika nuru, katika uzima, katika amani, katika furaha ya Bwana. Haleluya, haleluya. Ukisoma katika Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 na 14, anasema akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Kwa huna haja pia ya kubeba ile hatia ndani yako tena, ushasamehewa. Ndio maana ni kiumbe kipya, kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Amen. Tunaye anamaliza kusema umehakikishiwa kufanikiwa. Wewe ni mshindi katika maisha. Mafanikio yako katika maisha yamethibitishwa. Haleluya. Kwa hiyo haujaribu jaribu, ni halisi, ni dhahiri, ndivyo ilivyo tayari. Kuwa na ufahamu huu pindi unaposhiriki katika ushirika mtakatifu au wakati wowote unaponywea kikombe. Haleluya. Ina maana wakati wote unaposhiriki ile meza ya Bwana, unapokula ule mkate na kunywa kile kikombe, kuwa na mawazo haya ndani yako, kuwa na ufahamu huu, kuwa na tafakari hii kwamba ushindi wako umethibitishwa, mafanikio yako ni dhahiri, umekombolewa, wewe huna hatia tena, hauko kwenye giza tena. Afya njema ni ya kwako, ni haki yako, unapaswa kuishi katika afya njema. Haleluya. Basi naomba tufanye sala hii kwa pamoja. Sema: Baba mpendwa wa mbinguni, ninakushukuru kwa maisha yangu ya ushindi na hatma mashuhuri na maridadi na bora iliyothibitishwa katika damu ya Yesu. Oh, haleluya. Ninakataa kuhofu au kuisikiliza sauti ya mashaka na kutokuamini, kwa sababu ndoto ambazo umeziweka katika moyo wangu zinatimia. Haleluya. Nimehakikishiwa kufanikiwa, nimehakikishiwa kupiga hatua za kimaendeleo. Mimi ni mshindi katika maisha, katika jina la Yesu Kristo. Amina. Haleluya. Yaani ukisoma hii sala tu mwenyewe kutoka ndani ya moyo wako unasikia, nasema unasikia kunena kwa lugha, unasikia ile nguvu ya Roho Mtakatifu ikipanda, ikiamka ndani ya moyo wako. Haleluya. Unaweza kusoma basi zaidi katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 6 mpaka wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 11 mpaka 12, na kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 21 mpaka wa 25. Haleluya, haleluya, haleluya. Kumbuka Agano jipya katika damu yake. Tunaishi katika agano jipya ambalo ni katika damu ya Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema. Tukutane tena kesho wakati kama huu kwa ajili ya UtenziwaUhakika. Haleluya.